Leo nataka nitoe unabii na sio unabii wa dini, maana sikuzaliwa katika masinagogi, lizaliwa kijijini, lizaliwa mtaani. Kwa hiyo unabii huu sio wa dini kabisa, abadan aslan. Miaka 700 ijayo, miaka 700 ijayo, Mswahili atasafiri umbali mrefu, atakwenda Marekani, atakwenda Ulaya na atakwenda Uarabuni, atakwenda kutazama simba, atakwenda kufanya utalii wa kutazama faru, atakwenda kutazama tembo. Kwa hiyo utalii utakuwa ni kusafiri kwenda mbali kutazama wanyama na misitu. Tutasafiri, tutakwenda kutazama misitu karibuni miaka 700 inayokuja, kwa sababu wanyama huku watakuwa wameisha na misitu itakuwa imeisha. Kwa hiyo utalii wetu utakuwa ni wa nchi za mbali. Kwa hiyo pia tutakuwa tunaenda kutazama dhahabu Uingereza, tutakwenda kutazama dhahabu Marekani, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza benki kubwa kabisa ya dhahabu iko Marekani na benki kubwa kabisa ya dhahabu iko Uingereza. Kwa hiyo dhahabu zitakuwa zimeisha huku Afrika na tutakuwa tunakwenda kutazama dhahabu kule nchi za ughaibuni za mbali. Hata 1% ya Watanzania sasa sidhani kama wamewashawahi kuishika Tanzanite au wamewahi kushika almasi, sidhani kama wanajua madini yale katika uhalisia wake. Kwa hiyo si jambo la kushangaza, tutasafiri mbali kwenda kutazama twiga na kadhalika. Kama zamani elimu ilianza Afrika, walikuja watu kutoka Uajemi, walikuja watu kutoka Ugiriki katika chuo cha Iskanda kule Misri, wakajifunza elimu, wakaenda kwao, wakaboresha ile elimu. Sasa hivi sisi tunaenda kule kwao kujifunza elimu. Unashangaa? Huwezi ukashangaa nikikwambia elimu ilianza Afrika, lakini Waafrika sasa hivi tunafundishwa, Waswahili sasa hivi tunafundishwa. Zamani tulikuwa tunafundisha ulimwengu. Kwa hiyo mambo yamebadilika miaka michache tu, si mingi, lakini sasa hivi sisi tunasafiri kwenda kutafuta elimu sehemu fulani. Kwa hiyo pia miaka hiyo 700 wazungu watakuja huku, wataanza kuwafundisha Waswahili Kiswahili. Waswahili wataanza kufundishwa Kiswahili na wazungu. Nasema naongea kitu gani? Miaka 700 sisi tumeshapotea hapa, hatujulikani kama tuliishi. Watoto wetu watakuja kufundishwa Kiswahili na nani? Na wazungu watakuja hivi. Unasema nazungumza kitu gani? Ujenzi wa maghorofa na manyumba mazuri sana, teknolojia ile ya ujenzi wa hali ya juu ulianza Afrika. Unasema naongea kitu gani? Mapiramidi yale ya Sudan, mapiramidi yale ya Misri, Waajemi walikuja kujifunza namna ya ujenzi ule. Sasa hivi tunajifunza ujenzi wapi? Tunajifunza kutoka kwa Wachina, tunajifunza kutoka kwa wazungu, ndio wanatujengea majengo makubwa makubwa. Wamekuja wakajifunza. Sasa hivi sisi ndio tunajifunza ujenzi kutoka kwao, wakati wao walijifunza kutoka kwetu. Hapo zamani watu walisafiri umbali mrefu kuja Afrika kutafuta tiba, kwa sababu wazee wetu walikuwa wanajua dawa za mizizi, miti na nini. Mimi nakuwa tu nakuta mjohoro. Mjohoro ndio dawa ya malaria, minyaa ile dawa ya kuku, na kuna dawa fulani fulani katika bustani, katika kashamba kadogo lipatikana dawa. Sasa hivi tunakwenda kutibiwa mbali sana. Kwa hiyo miaka hiyo 700 tutakosa kabisa hizo tiba, tutasafiri umbali mrefu. Na pia hata mito mikubwa iliyofurika inayopitisha maji, watu wetu hawataijua. Kwa hiyo tutawasafirisha kwenda mbali kutazama mito inayochuruzisha maji miaka 700 huko inayokuja. Kwa hiyo huu ni unabii wa Mswahili. Na itatokea vita ya tano, vita ya tano ya dunia. Vita ya tano ya dunia haitakuwa vita ya mafuta, haitakuwa vita ya kitu chochote, itakuwa ni vita ya maji safi ya kunywa, kwa sababu binadamu watakuwa wameshachafua ili anga la juu, anga limechafuliwa. Kwa hiyo maji ya mvua hayatakuwa mazuri kwa ajili ya kunywa. Unasema nazungumza kitu gani? Ardhi itakuwa imechafuliwa chafuliwa, haitatoa maji safi hii ardhi hii. Kwa hiyo maji safi ya kunywa yatakuwa adimu kama barafu Jehanam.
Yatakuwa adimu kama barafu ya kukanga, yatakuwa adimu kama kicheko jehanamu. Kwa hiyo vita ya tano ya dunia itakuwa juu ya maji safi ya kunywa. Kwa hiyo ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na ziwa Nyasa au Malawi ndio yatakuwa yanashikilia takribani asilimia kama 70 hivi ya maji safi yote ya ulimwengu, au asilimia 50 ya maji safi yote ya ulimwengu. Kwa hiyo vita itapiganwa hapa tu kwenye maziwa haya makuu, maana ndio yameshikilia maji fresh. Nikisema fresh, hayana chumvi, yanafaa kwa kunywewa. Aha. Kwa hiyo vita hiyo itapigwa kugombania haya maji ya kunywa, maana yatatoweka dunia, kutakuwa kuna shida hiyo ya maji kubwa sana. Kwa hiyo huu ni mtabiri wa Mswahili. Sio utabiri wa dini, utabiri wa Mswahili. Kwa hiyo ndugu Mswahili, baada ya kusema hayo, wabadu wakatabahu fakir. Na yuka huku nikiweseka kuenda wazimu. Kwa hiyo ni kande nilikula jana usiku, sasa bado zinafanya kazi. Nayosema usitilie maanani, nayosema ni kande nilikula jana usiku. Nilikula kande jana usiku, kwa hiyo usitilie maanani kabisa haya ninayosema. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabau fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu.